Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa TZ Trends? Karibu sana. Tuko na exclusive moja kubwa sana. Siku ya leo tumekaribishwa nyumbani kwa mtangazaji wa Wasafi FM, Juma Lokole. Tunamfahamu bana, mwenye Instagram yake. Tunashukuru sana.
Nashukuru pia na nyinyi kwa kuja nyumbani kwangu, kukubali wito wa kuja nyumbani kwangu. Maana kila siku tunakutana juu kwa juu. Karibuni sana.
Asante. Leo tumekuvamia, tumekuta bado yani ndo kwanza unaamka saa hizi. Juma, kweli saa hizi ndo unaamka?
Nilichelewa kulala. Si unajua weekend, mambo ya weekend jana. Nilichelewa kulala. Kwa hiyo hata hapa nyinyi ndio simu yenu imeniamsha. Ningeamka saa 8, alafu leo ni siku ya kwenda kushoot vitu vingine, kwa hiyo mmenisaidia pia kuamka mapema.
Kikawaida ratiba yako inakuwaga vipi?
Asubuhi nikiamka, nisiwe muongo, nisiseme eti nafanya mazoezi, mazoezi sifanye. Na wala sina dalili ya kufanya mazoezi leo wala kesho. Nikiamka asubuhi, jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama, alafu then naingia chooni, naoga, nafanya kila kitu, huduma zote zinazohitajika toilet, namaliza. Nikitoka hapo jikoni lazima nipate kifungua kinywa, kama ni uji, kama ni chai, then niende kazini.
Miongoni mwa shughuli ambayo jana imekuchelewesha kulala ni ya kuwapa somo wadangaji.
Si kwa ubaya, nimesema kitu ambacho kipo. Vijana wengi wanaamini katika kutoka usiku ndo kupata kipato. Kwenda kudanga. Unajua usingizi ni dawa, eh? Usingizi ni dawa. Ukilala mikunyanzi ya sura pia inakaa vizuri. Ukilala uzeeki mapema, maana sasa hivi ukimwangalia kijana wa miaka 25 na mtu ambaye ana miaka takriban 40 na yule wa 25 anakuwa unamuona kama kizee kimezeeka cha miaka 60. Kumbe ni kijana mdogo kabisa, anazeeka kwa majukumu ambayo yeye mwenyewe anajitakia. Tupate muda wa kupumzika. Ndio maana Mungu kaika usiku. Usiku ni muda wa kupumzika. Tufanye production zetu mchana. Kama inahitajika kufanya kazi usiku, tutafanya kazi usiku. Lakini sio kila siku. Mtu haitaki Jumatatu wala Jumanne. Mtu anataka kila siku iwe Jumatano, kuanzia Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, heka heka, jeke jeke. Haipendezi.
Sasa shule utafanyaje mchana Juma? Kwa leo tutadanga mchana?
No, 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 no. Na ndio maana naomba fanyeni kazi ambazo za halali. Fanyeni kazi za halali. Usiku kuna kazi gani usiku? Kama hivi nyinyi waandishi tunajua usiku waandishi nyinyi mwisho kazini saa ngapi?
Sisi muda wote tunafanya kazi.
No, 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 imezidi sana, usinidanganye. Imezidi sana saa 8, mwisho hapo. Na sio kila siku. Jumatatu unajua mnalala saa 5, saa 4. 5, 4 yapo. Najua weekend ndio kuna ma event makubwa mtalala saa 9, saa 10. Umeelewa? Lakini vijana wa Kinondoni lala sijui wapi jamani. Hapana, amezidi mwenzangu. Aka. Yaani tuseme leo hii mkoa watangaze jamani baa zote stop.
Ukawaelekeza pia na
We! Hey, watamlani hao mpaka wanaingia kaburini. Hey.
watu watatafutana.
We, wanatafutana hapa mjini. Hey.
Ukawapa na somo la kwamba bwana inabidi uboreshe hichi, ufanye hichi, ufanye hichi.
Hey, ukiwa na mpenzi wako, unajua ukiwa na mpenzi wako unatakiwa umtreat vizuri, uongee naye vizuri. Umenielewa vizuri? Mimi sijataja mpenzi wa jinsia gani. Nimesema mpenzi wako, awe wa kike au wa kiume, umtreat vizuri. Basi na yeye atapokea kile ambacho unamwambia, atakuhudumia vizuri.
Ile hela ambayo umepokea jana ilikuwa shilingi ngapi?
Sio hela nyingi, alafu sio hela nyingi, alafu sio hela ndogo, kama milioni 7. Kama
Mpenzi wako Juma amekupa milioni 7 pap.
milioni, sisi kitu cha kawaida. Na sio kwamba tuseme ile hela haija tuseme, yani sijui kwambiaje, mfumo wake upoje. Ni pesa imetoka mbali. Sema tu mjumbe ndo kaiutuma, mjumbe yuko hapa. Pesa haijatoka hapa, imetoka mbali. Kwa hiyo takriban wiki nzima nilikuwa nazungushwa zungushwa na mjumbe, sijui aliila, alikuwa anajitafuta kwanza, anajikusanya, maana ndo jana ilikuwa saa 1 usiku, saa 1 saa 2 ndo kaniletea ile pesa.
Imetoka mbali.
Imetoka mbali, sio Tanzania. Yaani unavuka nchi sijui takriban ngapi sijui. Mpaka
Huyo mpenzi wako Juma huko anatafuta nini huko mbali kote?
ndio anapoishi na ndio anapofanya kazi.
Lakini watu hawajawahi kumuona Juma hata kutuonyesha hata ukucha.
Na hawawezi kumuona hasirani habadani walivyokuwa na njaa na vile mwekea hela. We subutu, kuna watu macho yao yana lens kali. Mjuu, we si subutu tu. Hey.
Kwa hiyo kumficha mpenzi wako unaona ni njia nzuri.
Kabisa kabisa. Yaani kwanza namshukuru Mungu hata mitandao yenyewe, kwenye mitandao hayupo.
Kwa hiyo wewe unataka kusema bwana Juma mpenzi wako una date na mtu ambaye yuko undercover, yani umemficha kwa ndani kabisa.
Yeye mwenyewe kajificha kwanza. Picha linaanza hapo. Yeye mwenyewe kajificha. Yaani ndio uzuri wake. Yeye mwenyewe kajificha, hataki mitandao yote. Yupo mtandao gani? Sijui ni Twitter. Twitter huko ndo yupo huko. Ana yeye mambo yake anaangalia siasa zinaendaje za nchi yao huko sijui ni nini basi. Lakini hataki kujua mambo umbea sijui vitu gani.
Ni mtu wa serikali ni yuko?
No, sio mtu wa serikali.
Anafanya shughuli gani?
Biashara tu za kawaida.
Tuje basi hata nchi Juma anayotoka mpenzi wako.
Siwezi. Siwezi. Yaani naitaka niishi kama wanavyoishi watu wengine. Yaani ibaki kuwa wajua kabisa, wajiulize Juma pesa anapata wapi, Juma anaishi hivi, Juma anafanya hivi, kila mtu atunge sentence yake. Hayo ndo maisha yanayotakiwa.
Watu wachelewi sasa hivi kukuingiza Juma bwana atakuwa anapiga mishi ambazo sio sawa
Watajijua wenyewe, watajijua wenyewe. Mimi nawakaribisha masaa 24 waje hapa wakague kwangu.
kwenye miadarati.
Waje wakague kwangu. Sijawahi hata mimi hata ije hapo saa hizi. Sijui hata inafananaje.
Juma acha masiara.
Haki ya wallahi wa billahi. Ndugu yangu Islam.
TV kila siku wanatangaza, wanafanyaje, wanaelekeza vile.
Hii sijui. Yaani nikwambie kitu. Yaani kwenye TV naona ni vitu vyeupe, lakini sijui ni ungangano, poda, kitu gani, sijui hata uje hapo sielewi. Yaani mimi ni mlimbukeni wa mwisho, mshamba wa mwisho, labda niseme mshamba.
Unachojua ni vitu vyeupe tu.
Na mimi najua vitu vyeupe, nikivyo sina viona kwenye TV vikikamatwa vinavyochambuliwa chambuliwa vyeupe, sijui vinafananaje.
Hii mbona kasheshe Juma anajifanya anatuvunga vunga Juma.
Haki ya Mungu tena, wallahi lazim. Mungu. Mpaka na hapa kiapo kizito hivi. Siwezi kudanganya na siwezi kuwapa ujinga.
Sawa. Lakini turudi Juma bwana, huu ujue huu ni msimu wa mapenzi sasa hivi. Mapenzi mahaba ndindindi.
Mahaba.
Basi hata umuonyeshe, basi hata umfiche na likopa fulani likubwa.
Kuna vijana wana njaa. Kuna watu wana njaa. Hey, we, sisubutu. Tena nawasihi kabisa vijana wenzangu, ukitaka maisha ya amani, ukitaka kuenjoy maisha yako, fanya private. Mfiche mpenzi wako. Mpenzi ambaye anataka kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, huyo sio mpenzi, hilo gumegume. Ukimuona mpenzi wako kwanza anaanzia na followers kuanzia 10K. Ukimuona kimbia. Ha! Mpenzi wa kweli hanaga Instagram. Mpenzi wa kweli followers wake ni 22, ka follow familia yake na marafiki zake wa shule. 22 kavuka sana 5,000 hapo kamaliza. Lakini kagonga 10K tena anaitafuta 10K kinguvu. We achana naye huyo gumegume huyo.
Sasa followers wamekosea nini tena Juma?
Si anataka kwa we. Followers manake nini? Si wakufuata watu DM wakusumbue. He.
Sasa kama watu wamekuja wenyewe.
Wakija block. Block. Mimi na rafiki yangu anaitwa K Dubai, huwa namposti sana. Huyo bwana ye kaolewa, anaishi Dubai, kaolewa. Yule mimi namshangaa, anataka gani namposti. Nampostigi sana. Hata Mange anampostigi sana. Yule tunamposti, anaenda pale, watu wanamfollow kama 2000, 3000, anabonyeza pale. Anawakagua, huyu apite, huyu asipite, huyu apite, huyu asipite. Wengine wote block. Umeona watu wanavyoishi? Sio kwamba watu wote wanapenda nini, wanataka, lakini wanataka wale marafiki ambao wao wanawahitaji, sio marafiki wa drama. Kama anaona account yako haieleweki, anakulima block. Ndio wako hivyo. Kwa hiyo sio wote wanapenda penda ma followers.
Lakini wewe Juma una followers wengi pale mpenzi, na kila siku akaunti zako zikiondoka unarudi tena una followers kibao. Mbona wewe hufanyi hivyo?
Uzuri yeye kanijua kutokana na mitandao ya kijamii. Mimi ndo maisha yangu. Nimeanzia huko toka zamani, nipo kwenye mitandao ya kijamii na yeye kanifahamu huko. Kwa hiyo si vitu vigeni kwake. Yeye mwenyewe anapenda, sio kwamba ana nini, anapenda nifanye kile ambacho mimi napenda. Nimemkuta yeye hana mitandao ya kijamii. Siwezi kumshawishi yeye kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Au yeye leo hii ananiambia Juma njoo Twitter huku kuzuri. Mimi mtu wa siasa. Mimi nishazoea kashikashi ni heja heja heja. Nikifika kwake mambo ya Insta nafunga kabisa ile simu, naifunga kabisa. Naika pembeni, najua na deal na mpenzi wangu, nampa huduma zake.
Na ndio sababu unapewa pesa nyingi kama hizo, unatumiwa tu kutokana na shughuli unayoifanya.
Sinajua kula vizuri na kipofu.
Kujua tu kula vizuri na kipofu basi. Muda huu sio upo na mpenzi wako unashika masimu tena unaanza kuchezea masimu, mpenzi wako anataka labda unataka kumsemesha bwana kaniletee maji, wewe upo na masimu tu mtoto, unachati na nani sasa wewe baada ya kuongea na mpenzi wako? Ndio maana watu wengi ndoa zinavunjika kwa sababu masimu, simu ni ibilisi kwenye ndoa. Akiondoka mpenzi wako, ng'ang'ania na simu, dili na simu zako. Hizo simu gani ambazo haziishi kutwa masaa 24 upo kwenye simu?
Lakini sawa Juma, hivi kuwa na mpenzi wa mbali, yani kuna kuwaga na hayo mapenzi kweli yanaweza yakadumu hayo? Maana wewe uko huku Tanzania, mpenzi wako yuko mbali, uko nchi ambayo hata kuitaja umeshindwa kuitaja.
Yanadumu, yanadumu. Unajua huwezi kumzuia mtu kufanya kama ni uhuni, kama kufanya nini, huwezi kumzuia. Uhuni ni hulka ya mtu na tabia ya mtu. Kwa hiyo swala la mapenzi kuwa mbali, mimi naondoka kila siku, yeye mwenyewe anatamani niishi huko kila siku, mimi ndio sitaki.
Kwa nini hautaki?
Umeona? Sitaki kwa sababu kuna kuachana. Mnapoanzana, unapoenda kumtongoza mtu, sio kwamba mnategemea kwamba nyinyi ndio kufa kuzikana. Ndugu yangu, kuna kuachana. Kwa hiyo weka target mbili. Leo nimetongoza, kesho ninaacha, au mimi kesho ninaachwa. Umeelewa vizuri?